Aya, assalamu alaikum mabibi na mabwana, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena dalali wako Hakwea Hakwea. Nipo hapa maeneo fulani vya jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, ni mpakani mwa ya wilaya ya Ilala ambao ni karibu na jimbo la Ukonga. Nimekuja kukuchukulia gorofa ambayo unaona iko mbele mwa macho yako. Hiyo ni gorofa ambayo yenye vyumba vinane. Ramani ya chini ndo ramani ya juu. Chini kuna vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, vyumba vyote ni master. Kuna jiko, kuna store. Na juu nako hivyo hivyo kuna vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, kila chumba chake, kila chumba na choo chake na store vile vile na jiko. Yaani unavyoiona chini ndivyo ilivyo juu. Hii nyumba bana, muhusika kabisa mwenye mali amesema iingizwe sokoni kwa thamani ya shilingi milioni 150. Shilingi milioni 150, mazungumzo mezani. Eneo lake lina square mita 900. Eneo lina ukubwa square mita 900. Ni nyumba ambayo imejengwa kimadhubuti kabisa, kwa sababu aliyejenga hakujenga kwa ajili kwamba ya kunjunga njunga, amejenga kujenga kitu chake na anauza kutokana na shida zake mwenyewe binafsi. Jengo hili hapa kama unavyoona kutoka mpaka kule, unakuja unazunguka nalo, unakuja nalo mpaka hivi huku. Nyumba kwa maeneo mazuri kabisa, yani maeneo ya majirani kama unavyoona kule. Mazingira yapo hivyo, yako poa kabisa mda wangu. Nyumba hii hapa hii. Cha msingi ni kumpigia dalali wako Hakwea Hakwea katika namba za simu zifuatazo: 0787 96 62 96, 0713 96 62 96, 0737 61 43 71, 0765 50 70 40. Mitandao minne, namba zote za dalali Hakwea Hakwea, usajili ni mmoja tu basi. Epuka na bazirifu ambao wanajiita wao ni dalali Hakwea Hakwea, lakini ni dalali Hakwea Hakwea fake. Zingatia namba, zingatia sauti ya dalali wako Hakwea Hakwea, dalali madhubuti, dalali mchapakazi. Pale TikTok na miliki akaunti mbili, zote zinasoma jina moja, dalali Hakwea Hakwea. Instagram na miliki akaunti mbili, zote zinasoma jina dalali Hakwea Hakwea. YouTube na miliki channel mbili zinasoma zote dalali Hakwea Hakwea. Facebook akaunti za kutosha, jina ni moja, dalali Hakwea Hakwea. Niko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda ndani tu wavumilivu. Jengo letu ni kubwa, jengo letu lina mazingira ya chini, kisha baadaye tunatakiwa tupande juu. Kwa video itakuwa ni ndefu kidogo, uwe mvumilivu na kupeleka hatua kwa hatua upate kuona mazingira mazuri, na mpaka ukipiga simu na kwa tayari umeshajitosheleza. Simu nyingine na nguruma ni dalali Hakwea Hakwea. Yes, haya ndo mazingira yetu kwa upande mwingine kabisa kama unavyoona. Niko mazingira ya nje maraba, mazingira ya nje na kwenda ndani muda wangu. Fans wangu nashukuru sana, matajiri zangu Abu Dhabi, wale ambao wako nje Ujerumani, South Africa, Afrika Kusini, yani wale ambao wote wako nje mwa nchi ya Tanzania, mnavyonifuatilia na nashukuru mnavyoendelea kuniunga mkono. Kijana wenu napambana na kuleteni kazi kila baada ya kazi, back to back, tunaendelea kufuatana moja kwa moja, ambao mnatembelea katika channel zangu za YouTube, akaunti yangu ya nini kule pale TikTok, ambao mnakwenda pale Instagram, ambao unakwenda pale Facebook. Asanteni sana. Mali kama mnavyoiona, bei milioni 150, mazungumzo mezani. Bei ni shilingi milioni 150, mazungumzo mezani. Cha msingi wewe ni kuja kukagua biashara, ukiwa umeipenda biashara. Anatafuta mwenye mali, anapigwa simu, anakuja site, mnaunganishwa, mnakaa meza moja, mnabageni, mnafanya mazungumzo. Ni imani mpaka pale mtakapofikia tamati. Gharama za uendeshaji biashara, kuja kukagua nyumba, hakikisha unapotoka unakamata shilingi 30,000 yako pesa ya Kitanzania kwa ajili ya gharama ya ukaguzi wa nyumba au service charge. Nyumba ndio hii hapa mdau wangu. Nyumba kali kabisa. Nyumba ni muonekano, mazingira yako juu kabisa, mazingira yako vizuri. Njoo ukague nyumba hii hapa mdau wangu. Njoo uone mjengo hapa. Mjengo wa ghorofa hiyo hapa. Nyumba kisima cha maji tayari kimeshachimbwa. Kisima chetu cha maji tayari kimeshachimbwa. Yaani nyumba kutoka barabara kubwa main road kuja kwenye nyumba kuna dakika 3 kutoka main road, barabara kubwa ya rami. Kuna dakika 3 zinapoishia daladala zinazotoka Kariakoo, zinazotoka Posta, Kwamba stendi kubwa pale tunaita Kisewe kuna dakika 5. Hii nyumba iko mpakani kati ya Ilala na wilaya Temeke, wilaya Ilala na Temeke, kwa sababu hii nyumba iko hapa wanaita Kisewe. Kwa Kisewe na mpakani mwa wilaya ya Ilala ni sehemu chache sana, yani tuseme ni mpakani. Kwa cha msingi wewe ni kufanya tu maamuzi, kunipigia simu kuja kukagua mjengo hapa mdau wangu. Tuko nje hivi kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Usichoke, video itakuwa ni ndefu. Twenze zetu ndani. Hapa nipo ndani. Nipo ndani mdau wangu hapa, nimeshaingia ndani kabisa. Mazingira yetu haya hapa. Jengo lenyewe hili hapa hili. Jengo hili hapo liko mazingira ndani. Eneo na square mita 900. Kiwanja chake ni squatter area, lakini upimaji shirikishi tayari umeshaanza. Nyumba hii hapo ina vyumba vinane, vyumba vinane. Yaani ramani ya chini na ramani ya juu ni hiyo hiyo, haijatofautiana. Vyumba vipo vyumba vinane. Kila chumba na choo chake ni self, vyumba vyote ni self. Sitting room juu, dining juu, sitting room chini, dining chini, jiko chini, store kila kitu. Nyumba hiyo hapa mdau wangu, nyumba ya kisasa kabisa. Tunatoka mtaa huu tunaenda mtaa mwingine. Unayoona mbele yako hapo ni garage hiyo. Hapo ni garage hapo kwa ajili ya usafiri kuingia ndani. Mazingira yapo hivi mdau wangu. Mtaa kwa mtaa, pembe kwa pembe, chocho kwa chocho. Haya ni mazingira kama unavyoona huku kwa ajili tunaita shambani, sijui tuite ni garden, sijui tuite ni nini. Haya, wewe mwenyewe utajua nini cha kukifanya kwa sababu eneo lote hili linahusiana na nyumba. Huku ni ndani huku ambao kapanda panda migomba na ndizi zinamea, maisha mengine yanaendelea. Ninapokuambia eneo lina square mita 900 huwa nakuwa namaanisha. Ninapokuambia kwamba dalali makini huwa nakuwa namaanisha. Waga sibatishi. Yeah. Na mpaka naingiza kazi sokoni na kuwa sijakurupuka, kazi nimefanyia kazi, nimefuatilia vizuri, nimekutana na wahusika, aliyekabidhiwa au mwenye mali mwenyewe, kama ni ya urithi, kama ina migogoro, kama ina nini, kila kitu nakuwa nafahamu. Kwa hiyo usiingize sokoni kitu chenye matatizo. Dalali Hakwea, dalali makini sana, dalali mchapakazi ambaye anasumbua katika mitandao ya kijamii, kwenda pale TikTok akaunti ziko mbili, Facebook akaunti za kutosha, Instagram akaunti ziko mbili, nenda pale YouTube zipo chaneli mbili. Dalali Hakwea Hakwea. Service charge ni shilingi 30,000 ya Tanzania. Nimetokea kule kule kabisa kule unakoona kule, nimekuja huku na kule nilikuwepo maeneo ya getini kuingilia. Yaani namalizia upande sana, nataka nipande juu. Video yetu itakuwa ni ndefu takribani dakika 10 zitakazokuwa, yani lazima zitafika dakika 10. Kwa hiyo uwe mvumilivu, ukiona bando lako ni dogo basi hii video achana nayo, itakumalizia bando lako. Kama bando lako litakuwa ni la kimaskini basi inabidi ukae pembeni. Asante mdau. Hiyo hapo, njoo fanye mazungumzo njoo fanye mazungumzo na mwenye mali. Yani usiogope bei. Bei usiogope hata kidogo, yani hata kidogo usiogope bei. Twenze tu ndani tukakague vyumba. Yes. Hapa tunaanza na sitting room moja kubwa sana mdau wangu. Sitting room ya kibabe, sitting room ya kisasa. Bana, naweza nikasema kwamba hapa kuna dining hapo hiyo. Hii hapo ni dining. Hii hapa no vile sijui ni dining, sijui dining ni mbili hapa kinemani, hapa itakuwa ni jiko. Ila hapa ni jiko. Hapana. Bana, dining ziko mbili. Hii hapa nilipo nipo dining. Hapa ni jikoni, kule ni store. Yani chini dining ziko mbili, sitting room zipo mbili. Nimepatia picha kwa sijaielewa mwanzo. Yaani hapa niliposimama hiyo hapo ni dining na hii hapa ni dining. Hapa ni sitting room. Natoka hapa napanda juu. Au ndo maliza vyumba vya chini kwanza muda wangu. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa ambao ni chini hiyo. Kutoka chumba chetu cha hapo kingine tunakwenda huku tunatafuta vyumba. Kuwa mvumilivu wa video. Hii hapa ni choo cha public. Hapa napo ni chumba ambao ni kama unavyokiona master bedroom, master nyingine bedroom hii hapa, choo chake cho hapo. Hii hapa nacho ni chumba, hichi hapa ni hichi nacho ni chumba mda wangu kama unavyokiona. Hapo unatoka zako nje kwenye garage. Twenzetu juu ukapate kuona mazingira yalivyo. Napanda getini nani hapo katika ngazi. Kwa makini nifuatilie.
Mpaka sasa hivi naongea naitafuta dakika 10. Kwa mvumilivu, tumia bando. Na mpaka ukimaliza video najua ni mtakaji halisi. Haujaja kucheza katika akaunti yangu, haujaja kukagua vitu visivyokuhusu. Bana, hapa niko kwenye master bedroom kubwa kabisa ya kisasa, iko juu, dalali Hakwea Hakwea naongea. Hii hapa hii. Bana, kupanda gorofa kunahitaji pumzi na hema, kama nimekimbizwa kama jibu wa koko vile. Na hivyo hivyo kwa sina mazoezi. Hii hapa ni chumba kinginecho nacho vile vile. Muda wangu nilitaka nichukue video mbili simu moja, lakini hapana, nimechemka kwa sababu ya pumzi. Kitoka hapo nakuja kuna queen sitting room na vile vile. Yaani ilivyo chini ndivyo ilivyo juu. Umeona ule mfumo wa chini kule kwamba hii hapa ni dining. Umeona dining yetu ya juu hii hapa hii. Alafu hapa napo ni dining vile vile. Dining yetu nyingine, na maana juu kuna dining mbili. Alafu kuna ile hapa jiko, yaani kama ilivyo chini, alafu store yake hii hapa. Umeona store yake hii hapa, store hii hapa. Yaani ilivyo juu ndivyo ilivyo chini. Umeona? Hapa kuna chumba hichi hapa ambapo ni master bedroom. Hichi hapa. Ni master na vile vile. Umeona? Ukitoka hapo sijui unakotoka ndio nakwenda sijui ndio nakotoka hata sielewi. Umeona chini ilivyo hii public za chini na juu nazo ziko hivi hivi. Umeona? Yaani mazingira yako poa kabisa muda wangu. Yes, tufunge video yetu, tuwai tukafungie juu, tufungie chini. Kuja tuangalie mazingira ya kufungia video yetu. Pana video tukaifungia chini. Jengo wapo One Love, nawapenda sana wadau wangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana kutoka kule Abu Dhabi, South Africa, Johannesburg. Mungu awabariki. One Love, tukutane wakati mwingine na siku nyingine tena.